Walipiga kelele mpaka ukuta ukaanguka. Kwa hivyo wacha tumshangilie Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya, shangilia Bwana. Amen. Amen. Utanichezea tu strings kidogo kidogo na nitashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mada ya siku yetu ya leo ni arise and shine. Arise and shine. Bwana Yesu asifiwe. Mada hiyo inatoka katika kitabu ya Isaiah, in the book of Isaiah chapter number 60 from verses 1. Isaiah 60 from verses 1. Nitasoma Biblia yangu na inasema hivi: Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutaachia pale kwa sasa. Haleluya. Tukianza verses 1 kwa Kizungu inasema hivi: Arise and shine, for your light has come. The glory of the Lord rises upon you. Verse 2. See, darkness covers the earth, and thick darkness is over the people. But the Lord rises upon you, and his glory appears over you. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni ninaweza ita a promise ambalo Mungu ametupa sisi kama wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Ametuambia kwamba tutaang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi giza itakuwa imetanda kiasi gani, lakini kwa sababu sisi ni wana wa nuru tutang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, Yesu aliweza kufanyika like hizo dhambi ambazo aliwekwa juu yake ziliwekwa ili na kwamba wakati atakuja kufufuka ili na sisi tukapate kupata hiyo mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siniende anasema katika kitabu cha Mathayo, Matthew chapter number 5 from verses 13 to 6, tutasoma hiyo. Mahali pale anasema ya kwamba you are the light of the world. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia wanafunzi wake ya kwamba nyinyi ni mwangaza wa dunia. Na ndiposa uweze kukua mwangaza, inamaanisha ya kwamba wewe ni spotlight ya mahali fulani, umewekwa mahali fulani ambapo unapaswa like kung'aa mahali ili na kwamba watu ambao wanakuzingira wataona mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. For example, sasa tukizazima hizi lights zote, unajua kuna details ambazo utang'ang'ana sana kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ama for example, kama kuna giza usiku na stima ipotee, wale wenye wako na simu huwa wako na like wanatumia mwangaza ya simu, si ndio? Lakini kuna vitu ambavyo hautaweza kuviona kwa sababu if in case you will use hiyo tochi kumulika, utamulika, lakini utamulika circumference kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kuproject hiyo mwanga uone vitu za mbali. Design ambayo Mungu alitengeneza binadamu ni kwamba ndiposa aweze kuona kitu mbele yake lazima kukuwe na mwanga, na ndiposa aweze kudifferentiate ama kujua ni nini hicho kabisa, lazima hiyo mwanga igonge hiyo kitu na reflection ipate katika macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mwezi ndilichukua hiyo tabia, inangoja wakati jua imeangaza vizuri, nayo itanyonya hako ka reflection, alafu ikifika usiku ina reflect. Haleluya. Lakini Yesu jinsi anavyotaka sisi tuishi, Hataki tuishi kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andiko inasema ya kwamba I said you are gods. Yaani anasema ya kwamba mimi nimesema nyinyi ni miungu, nimekufanya Mungu kwa Herode. Haleluya. Lakini anaongeza hapo chini akasema but you will die as mere men. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ashakufanya Mungu wa tatizo lako. Haleluya. Mungu ashakufanya Mungu wa hiyo taabu ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bado tuko pamoja ama tumeachana? Tuko pamoja. Mungu amekufanya Mungu wa hilo tatizo ambalo linapitia. Lakini kuna like tendency ama utabaki katika hiyo hali kwa sababu hujajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tuendelee kung'aa ama ndiposa tuendelee kumanifest mwanga, kuna baadhi ya mambo ambayo tunapaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza ni kukuja into an understanding of who God is. Bwana Yesu asifiwe. Kukuja katika hali mahali pa kujua ya kwamba Mungu ni nani. Wanafunzi wa Yesu walikaa na yeye hizo miaka 3, lakini wengine wao mpaka wakati Yesu alikuwa anaenda kusulubiwa hawakujua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wachache ambao walimuona katika mlima akibadilishwa rangi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro, Yakobo na Yohana peke yake ndio walioweza kumuona akibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa transformed into glory. Kwa maana kuna kitu ambayo walikuwa wamejua, walikuwa wamenasa na kujua kwamba Bwana huyu tukikaa na yeye kwa muda mrefu kuna baadhi ya mambo ambayo tutapokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kiwango ambacho hautawahi fika mpaka ugundue ya kwamba ninapaswa kukaa na huyu Yesu, ninapaswa sana kusikiza ambacho anasema. Bwana Yesu asifiwe. Hosea chapter number, samani tusome ile Matthew chapter number 5 from verse 13 to 16. Maandiko inasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikipoteza ladha yake, ladha hiyo itarudishwa vipi? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kusitirika. Next verse. Maandiko inasema hivyo, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawangaza wote waliomo nyumbani. 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia maandiko yanasema ya kwamba vivyo hivyo, in the same manner, matendo yenu, jinsi unavyotenda, jinsi unavyonena, popote uendapo, matendo yako. Si wewe usimame useme mimi nimeokoka. Hapana, matendo yako, kile ambacho unafanya, yani tabia yako idhihirishe ya kwamba wewe ni wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali ambapo utaenda haitabidi utangaze ya kwamba umeokoka. Hapana.
Utaenda kwa corporate ama mikutano ya kibiashara, haitahitaji utangaze wewe ni nani. Haleluya! Jinsi utakavyoongea na watu, amen, jinsi utakavyo handle watu na akili na maarifa itadhihirisha ya kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida. Haleluya! Danieli anamfanyia mfalme kazi, anafanya kazi mahali pale. Tazama, hajatangaza na kusema yeye ameokoka, hajatangaza na kusema yeye ni mwana wa Mungu, lakini wakati jambo linatokea, kuna mfanyikazi anakwenda kwa mfalme na namwambia kwamba kuna yule kijana, hili ambalo umeliona atakuja kulitatua. Bwana Yesu asifiwe. Na hakumalizia pale, alisema ya kwamba huyu kijana tumemuona mienendo yake, jinsi anavyotembea ni kana kwamba ana uhusiano na miungu, kwa sababu hakuwa anajua amuite Mungu wake nani. Haleluya. Unajua shida ambayo tuko nayo sisi kama Wakristo wote, tunaonanga tu the only ministry I can offer into the people of this world ni kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. The only ministry I can offer ni kukuwa usher mahali pale. The only ministry I can ni kukaa mahali pale kama media. Unasahau ya kwamba kuna wale wako katika benki wamekuongojea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine wanafanya kazi pale kwa televisheni bado wamekungojea wewe. Bwana Yesu asifiwe. No wonder tutaishi tukilalamika kila siku ya kwamba oh, kwa nini wanapiga Wakristo? Ni sisi hatu. Haleluya. Ndiposa uweze kumanifest light, know how to position yourself. Andika hiyo kama utaandika. Know how to position yourself. Sio kila mara utaenda mahali uanze kuhubiri. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. My generation inapotea kwa sababu hatujajua kujiposition mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikirianga ukifanya biashara, tuseme for example ya kuuza viatu ama kuuza nguo, so wewe tuseme for example hujakata hizo vitu, hizo vyeti za serikali. Sasa wewe kazi yako badala ujue ya kwamba ninafaa kulipa ushuru, nimpe, walisemaje, mpe Kaisari yaliyo yake na mpe Mungu yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakwepa kulipa ushuru ukifikiri umejiposition vizuri, baadaye biashara yako inavurugwa mpaka unafunga. Bwana Yesu asifiwe. You fail to position yourself and that's why we are failing. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Positioning ourselves. Nani alikuambia ati hii dunia haitaki watu wasome na wafike mahali pa juu, hata wengine tukue presidents na tubadilishe mambo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu akiongelelea politics, huyu amepotoka. Unasahau ya kwamba politics imeanzia kwa boma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, si ndivyo? Uongozi umeanzia kwa boma, nyumbani. Alafu mtu akiongelelea politics amepotea. Positioning ourselves. Tujue kujiweka mahali ndiposa tuweze kumanifest mwanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaendelea kuishi hivyo, hapana. We should manifest light. Umesikia hata Yesu mwenyewe alisema ya kwamba nyinyi ni mwanga wa dunia, na mwanga hakuna mwenye atawasha taa na iweke chini, hapana. Haleluya. Si wewe uwashe taa yako uweke huko chini ya kitanda tuone kama utaona vizuri. You think God called you for nothing and yet you have a calling in your life. Haleluya. Hata msiseme nitasema. Yaani Mungu kuna kitu ameweka ndani yako. Anataka wewe ndio manifest kwa dunia.
Uende umanifest kwa ulimwengu, lakini wewe umejifinyilia ukisema ya kwamba mimi sihitajiki kwa dunia. Who told you? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Positioning ourselves. Arise and shine, for your light has come. Mwanga haijakuja tu. Isaya anasema ya kwamba mwanga yako imekuja, like utaangaza kwa ulimwengu na mataifa yatakuja kuuona mwanga wako. Because you have light, nations will come to you. Kings will come to seek advices from you because you have an understanding of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sijui nimuite mzee ama kijana mmoja napenda kumfuatilia, anaitwa Oreta Walibengo Benhin. Huyu kijana kazi yake ni kuongea na analipwa kwa sababu ya kuongea, lakini kila mara haijalishi ameenda nchi gani, hata kama ni Pakistan, ataenda waongeleshe na baada ahubirie kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa atapata kazi, pengine hata ni kwenda maybe kufanya katika ofisi za serikali, na kutatokea tu jambo moja ambalo litahitaji wewe kusimama na kumtangaza Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Let's be willing in participating in God's kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Be willing, be willing, be willing. Usilazimishwe. Maandiko yamesema arise. Haijalazimisha mtu ati arise by force. No. Bwana Yesu asifiwe. Haijalazimisha mtu. So it is you that will decide if I am going to arise today or not. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ndio utachagua kama utainuka na uangaze leo ama hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Let's read from the book of Hosea chapter number 4 verses 6 and 7. Arise and shine. Inuka uangaze. Maandiko inasema hivi: watu wangu waangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi, kwa kuwa umeyasahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kadri walivyozidishwa, kwa kadri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Bwana Yesu asifiwe. There is a glory that God has placed on your life. Kuna utukufu ambao Mungu ameweka juu ya maisha yako. Kila binadamu anapozaliwa kuna utukufu ambao Mungu anaweka juu yake. Lakini kwa sababu sisi tunapenda njia ya ulimwengu huu, tunapenda kutenda dhambi, we love fornicating, tunapenda kwenda kulewa, tunapenda kwenda kujichanganya na mambo ya dunia. Anasema ya kwamba nitaondoa utukufu wangu na nitaku. Haleluya. Bwana amesema atakukataa na kutupilie mbali, hata generation yako isaulike kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulikataa maarifa, ulikataa kusikiza neno la Mungu. Unajua, nikiendelea hivi najua kuna mwenye anasema sasa wengine wetu hatujui kusoma, tutajua aje neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unasahau ya kwamba kuna mahubiri mengi ya Kiswahili, kuna mahubiri mengi ya Kizungu. Haujachukua hata nafasi hata moja ukasikiza mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kiko, hauna excuse hata moja. You don't have any excuse, even one. Hauna, kwa sababu Bwana alihakikisha Ameweka kila kitu available ambayo itafanya wewe usikize neno lake, ambayo itafanya wewe umjue. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So point number 1, in arising and shining in the glory of God, know the laws of God. Bwana Yesu asifiwe. Knowing the laws and the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians chapter number 4. 4:18 to 20. Maandiko inasema hivi: ambao akili zao zimetiwa giza, nao wametengwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Next verse. Ambao wakiisha kufa ganzi, wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi hivyo sivyo mlivyojifunza Kristo. You however did not come to know Christ that way. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Knowing God. Kumjua Mungu itahakikisha ya kwamba wewe umeweza kuangaza vyema. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukijua sheria za Mungu, ukijua mafunzo za Mungu, utaweza kuangaza vyema. Bwana Yesu asifiwe. Usikatae kile ambacho Mungu anataka ufanye ndani ya maisha yako. Usiende kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa maana wakati utakapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tazama, amesema vyema, akasema ya kwamba mimi nitakukataa kwa sababu ulikataa maarifa, ulikataa mafunzo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka ile historia fulani ambayo Yesu anasema ya kwamba kulikuwa na watu wawili, mmoja tajiri na mmoja maskini. Tajiri alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mali zote, alafu huyu maskini alikuwa anaitwa Lazaro. Alafu wakati tajiri alikufa aliweza kwenda kuzimu, na wakati maskini aliweza kufa aliweza kwenda katika uzima wa milele. Alafu kuna mahali tunasikia akisema ya kwamba si uende like unikubali nirudi tu niende nikawaambie mandugu zangu ya kwamba huku ni kubaya. Alafu Yesu anamwambia ya kwamba hata huko chini kunao akina Musa ambao wanafunza neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakuwa na excuse gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuache kukuwa na excuses. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na excuses kuanzia leo. Tukitaka kumanifest, kuna areas mingi sana ambazo tunapaswa kumanifest. Tukitaka kumanifest, tuache excuses. Kuna saying ambayo inasema ya kwamba I left church but not God. That's nonsense. Bwana Yesu asifiwe. Yaani, okay, mlikosana na ndugu ABCD ukatoka kanisani, sawa, kama ulitoka hapa, si uende huko kwingine na umwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati I left church but not God. Who told you? Mahali wawili watatu wapo nami niko. Bwana Yesu asifiwe. Where two or three are gathered for my name, I am with them. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuhepa fellowship, unasema hata I left church but not God. Who told you? Bwana Yesu asifiwe. I am angry with my generation kwa sababu tunapotea. We are losing way tukifikiria we are on the way. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Fellowship. If you want to arise and shine well, have fellowship with the fellow believers. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Fellowship, fellowship, fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Another point is that If you want to manifest light and the glory of God, tarry in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Elijah, mimi sijui kama ni Biblia yangu ninakuanga hivyo, lakini sijaiona mahali popote ambapo tunaambiwa na Elijah sijui akazaliwa, akakua, akafanya. Hapana, tunamuona tu akitokea na kumwambia mfalme ya kwamba kwa neno langu ndiposa, yani mvua haitanyesha mpaka mimi niseme. Haleluya! Ni nani huyo atakuja tu aseme kama hajajua his position in the Lord? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa nakuja nasema ya kwamba unakuja kuniambia na mimi ninasimama mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale jeshi ambao walikuwa wametumwa juu yake wakalamwa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tarry, kaa katika mahali pa Mungu. Na tarry haimaanishi ya kwamba ukuwe mahali pale unaomba kila mara. Hapana, wewe unaweza kuwa tu ni mtu ambaye unasoma maandiko hata kama ni one chapter per day. Wewe unaweza kuwa tu ni mtu ambaye unasikia mahubiri hata kama ni one sermon per day. Bwana Yesu asifiwe. Tarry, tarry, tarry. Ndiposa unaona akiwaambia wanafunzi wake, kaeni Yerusalemu mpaka wakati mtashukiwa na Roho Mtakatifu na mkajazwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunabarikiwa. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, Ephesians chapter 5 14 and 17. Ephesians 5 14 and 17. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Bwana Yesu asifiwe. For it is, radio, yes. For it is light that makes everything visible. Si tumesema hivyo ya kwamba mwanga inafanya kila kitu kionekane. Bwana Yesu asifiwe. This is why it is said, wake up, O sleeper, rise from the dead, and Christ will shine on you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna areas nyingi sana ambazo Mungu anataka uangaze. Ni wewe tu uamue, uamke. Bwana Yesu asifiwe. Take a decision now to arise, to wake up from the dead. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, that is the reason as to why Jesus Christ rose from the dead. Bwana Yesu asifiwe. Because he knew there are my people that will need to shine on the world. Sasa kama sitakuwa nimefufuka, hawatakuwa na bargaining power. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Christ gave us the bargaining power, and that is why and say, I am born again. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Enda 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16. Mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wakati Yesu alifufuka, kunao watu wawili walikuwa wanaenda Emmaus. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaanza kusemezana ya kwamba unasikia walimuua yule Bwana, hakuwa na hatia yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa ametenda dhambi yoyote. Alikuwa mtu ambaye analisha watu. Alikuwa ni mtu ambaye anafufua wagonjwa ama wafu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaponya na hata wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakamuua. Haleluya. Lakini wakasahau ya kwamba ni wao hao walikuwa pale mahali ambapo wanafunzi walikuwa wameambiwa tarry, kaeni mahali pale mpaka wakati mtashukiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa wanatoka mahali pale, tunaona ya kwamba, hebu tuisome, it is in the book of Luke chapter number 24. Hao mabwana wawili walikuwa wanatembea wakisema ya kwamba uliona venye alifanyiwa na alikuwa ni mtu mzuri. Alafu walikuwa wanaelekea manyumbani, tazama Yesu akawatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu aliwatokea, akaenenda na wao na wakaendelea kuzungumza kumuhusu yeye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe Jesus can appear to you and you don't know. Haleluya. Yesu anaweza kutokea na hujui. Haleluya. Tusome, inasema hivi: natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda katika kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Next verse. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Next verse. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Next verse. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You might have received your miracle, but your eyes, your discerning eyes have been closed. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umepokea uponyaji wako, lakini haujajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa umeinuliwa, you have been given a promotion hata kwa kazi, lakini hujajua because your eyes have been blinded. Hallelujah. Next verse, tuendelee. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Next verse. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi? Next verse. Akawauliza, mambo gani? Yeah. Kai. Bwana Yesu asifiwe. You have received your miracle. Na hiyo miracle imekuja mpaka kwa mlango yako, lakini bado like unapiga na haujagundua ni yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Next verse. Akauliza, mambo gani hayo? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Next verse. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Next verse, tumalizie. Nasi tulikuwa tukimtumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu yalipotendeka mambo hayo. Next verse please. Tena wanawake kadhaa wa kwetu walitushitusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Tuachie hapo kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Long story short ni kwamba walipoambiwa wakasemezana na Yesu Kristo, Yesu Kristo hata akaenenda na wao katika chumba chao na wakamega mkate. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya wao kumega mkate, tazama, wakati alikuwa anavunja hivi mkate, wakagundua kumbe ni yeye. Haleluya.
Haleluya. Wakamwona kumbe ni yeye amekuwa akitufunza neno. Bwana Yesu asifiwe. May the eyes of your understanding be opened. Bwana Yesu asifiwe. Wacha macho yako yakafunguke ili na kwamba ukaweze kuona baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. In the same spirit, wacha tukaweze kwenda mbele za Mungu. Tukamwambie Bwana, tufungue macho, tufungue macho. Tukaweze kuona yale ambayo umetupangia, so that we can arise and shine in a different manner. Bwana Yesu asifiwe. Enda tu mbele za Bwana,